Mimi nakwambia hivi, kwa John Chipenge kama Kalemi mie sitaenda Kalemi, mie sitaenda kule kwa John Chipenge sitaenda. Ni baba yangu mie. Ni baba yangu mie.
Hata kama na baba yako hivi bale banaume benzako benye kutoka humo, baba Patient ule pale, ule jirani yetu alitoka hapa anaenda Kalemi anapata kazi leo hivi anakuwa patron. Mimi utabakia tu hivi hivi mapantalo hivi na hii mapapa yako katika ona tu mimi kikombe kisi inakuwa. Nasema hivi kule kwa John Chipeng utaenda utake usipotaka. Mimi naangalia batoto benye balalisha mule mnyumba.
Mungu mwa. John Chipenge, John Chipenge, John Chipenge, John Chipenge baga fuko leo. Na mie sitaenda kwa John Chipenge, twende humu ndani.
Maisha yenyewe tutaikalia hii Mungu wangu. Hapa mbona kazi yenyewe hakuna. Hivi busha kucha huko. Batoto wao bali na njala mule. Manake vile shenda ni kudame ile akidame ile. Vile mimi ndio takula ile dame yake ile ndio yenye mimi nitakula. Leo kwanza mbele akwe tuongee kwa maneno kwa lazima kwa ende na yeye Kalemi kwa atafute maisha. Yote kila siku maisha kukulaka tu bivunde. Kila siku ni kuchomaka tu mioko masombe. Ah, ndio kama mimi nisikia Kalemi unakuwa kama mikebuka, madaga kwa na mimi nakulia kule. Kwa nikalaka tu maisha kukulaka tu tubitondo na tu kosa kosa. Ah, bama. Nachoka na hii maisha hii.
Mama mkwe.
Baba, unakuwe?
Uko pale na full.
Yo nafula.
Chambele nipumzike kwanza nachoka eh. Yeah.
Hivi unachoka kazi kwenye ulikuwa?
Acha kwanza nikwambie tuko na competition kesho ya dame baba. Bakalemi na bakasamboni. Ifo ile la ni pike ni dame.
Upike udame. Uko na nini? Tena wewe baba mkwenye. Unasema competition. Hivi si nyuma kuta nyoka utaka kuniletea ile muona kama ndio competition kama njoo nini? Mungu aleta hapa kama ni sengani phone unataka kusema sasa competition yako ya wewe.
Sasa mama nikwambie kwanza. Mwi nyumba kwanza mama kwenye. Tuko na mimi kwanza na wewe tuko na fia nini kwanza? Kila siku nikiwa na habari ya dame au pendaki wewe unapenda mbele mimi nifanye nini?
Unaniuliza mzuri bwanangu. Ndio kisi mwanaume wa kila anapasha kuwa. Hapana wewe tu ni bwana kucha unaenda kudame. Mimi kitu kile nakuitia hapa bwanangu makelele kila siku naona kutilia mwi nyumba. Nijua bwanangu utafute kazi. Na sisi tutoke huko kumashamba twende na si Kalemi. Huko nasikia. Kalemi kule mzee bako natoka hapa kaenda kutafuta maisha. Nilikutana na baba Pasia. Sasa nilikuwa naenda kumutoni kushota maji. Nikamuuliza baba, njoo nini unaangara hivi? Ananiambia sema hapana mama, nilienda Kalemi kule kama njoo kusape. Huko fondation kama njoo John Chipenge kama njoo John Chipenge wabo ule munisha kutaia. Njoo unatoka kwanza. Unaenda kwa naweka Kalemi unaenda kwa kutafuta baba. Tutakila tu maisha hii ya kumashamba kila siku. Ona kisi nzaka yosha nitoka. Ah?
Kila siku niko nakwambia mimi kaka mimi sitaenda. Sina nduku kule. Tena nikafanya nitoke toke bangapi beko kutoka ba maibobo kule. Joko kile kuna waza nani ni kwa nkamia hapa pako jini. Juko kama sina nduku ule John Chipenge ule mimi kwanza si shimu yui. Shiwi kwanza maisha yake vile iko hapo. Juko kinini kwa katako ndo mimi kalimisha kwambia sitaenda. Sina nduku kule. Unapenda nitoke maibobo mama?
Mimi nakushangaa sana wewe bwana wangu. Depo nianza kukita hapa nikushauri kale mnyumba tuongee. Kila siku nibakulalamikia naka nje. Mimi gisi mimi niko hapa. Na kuita njoo nikwambie mambo ya ule John Chipenge. Nilikutana na baba Pasia. Yeye anasema utafika mule mkalemi unafika unakaa sema sasa mimi huyu hapana. Unaomba kani baba Pasia pale anaenda na kupeleka kule Kalemi. Munaenda kule unafika pale banakuandika kama ni jina na unapata kazi. Kama mtu kenye pale ni uende tu kule Kalemi bayama babangu. Nifanya enjo uende. Mimi niko mwanamke gisi niko hapa. Ukiniacha hapa hii nyumba, tafa kila kazi yote ya mashamba. Talima, talobeka mioko, tachuma soma watoto batakula. Sasa ni nini kiki uko nakatala kwenda kuma?
Eh bwana. Eh bwana. Nikuulize kwanza ule John Chipenge ni bwana wako wewe? Sasa ndipo unaanza kunikangamisha nikwambia kwa John Chipenge mie siendi. Nakwambia vi siendi. Ala? Eh.
Kiaka malana bizazi. Njoo hii unazalikia kumashamba, ukomalie kumashamba, uzalie kumashamba, uzekie kumashamba. Hivi mwanaume mwenyewe apendi kwenda kutafuta maisha Kalemi? Ah, mimi nachoka na hii maisha, Mungu wangu, sijui vya mimi kufanya. Hata
Peti si ndio nikuijua hii dame.
Kisha hapa ni mie.
Ona sasa. Nakupatia ukule unaacha.
Mboto batobwe. Vijana jana tunaona kucheza.
Wewe chunge uone. Ona wale pekise ukule. Tengeneza pia wako ucheze bien.
Cheza, cheza.
Dame yako ilikuwa bien.
Ya.
Abai. Kisha hapa ni mie.
Si upete huyo ajua hata kucheza umeona Mungu anamesa anajua kucheza wapi.
Cheza peti hapa sasa usikie habari hapa. Utanipata leo peti wangu.
Pete wako wewe niambie mimi anajua kucheza damu.
Huyo.
Cheza. Unaona sasa kupita pale.
Ah, leo kale kademile peti. Leo fanya fere peti wangu utanisikia.
Baba rudisha pale kula kwa pale wote malingi.
Jamani hivi kuna kula mbili peti.
Ah, kula pale. Wengine ukula.
Takuangisha leo peti dame peti wangu. Ah.
Adabu ngapi ile?
Nakwambia ishia pale pale.
Hapo kuna mimi sema mimi ndio kusema ufia usamalisha michezo.
Asa bebe unamwanga madamu njoo kusema njoo wewe njoo hii makuta unataka kulipa hayo. Unataka kulipa makuta ni mimi na utalipata makuta wangu hautatoka bila kulipa makuta.
Sasa sikiliza, hii makuta utaitosha wewe. Jushi tu unacheza ufie tu uvuruge mchezo.
Ona, funga kwa milomo, nakwambia funga milomo.
Hata mimi
Hautakufungia milomo, hautakufungia milomo.
Ona, funga kwa milomo yako.
Wewe unifungisha mimi mlomo.
Funga kwa milomo. Sawa? Nasema hivi, na mifata hapa mwe banaume bazima. Hamuna tena akili. Kila asubuhi ni wewe banaume mnaenda kutafuta bana mkebenu maisha.
Akili gani unataka kusema hapa? Njoo tukutafute wewe maisha, tukutafute wewe.
Lakini mwe mnaikalia hapa dame, dame, dame.
Make jinsi wanaanza kufundisha vile. Ufike tu
Ona, nakwambia funga kinywa.
Hawatakufungiza kinywa wewe, hii makuta tu unacheza hapa, ni makuta yako wewe, ni makuta yako wewe.
Funga kinywa, nakwambia funga kinywa. Ila makuta yenu mimi anijali mimi wala hajanilishaka mimi.
Ai kujana tulikuwa kuomba makuta tucheze damu.
sasa sikiliza. Kama onea wanako, hapana kila mtu unafika tu umuone. Onea wanako, hapana kila mtu umuone tu umchezee.
Ona.
Ona bwana wangu tangu leo nasika kwa tena badame, usika kwa tena badame.
Ona, Jeff.
Ona, usichote mikono, koma wewe.
Wewe sare mpumbavu sana. Ni mjinga kwa tumwangie sima pio hapo.
Sikiliza kwa mbele.
Ah, usikilize bini hivi hapa unaona ni sheria.
Ni bibi wa vya huyu tunamsikiliza kwa mbele. Vya kwa hapa tunacheza naye lakini mama anafika tunaanza kumtomboka. Sasa pia akisikia sasa.
Sasa bibi wa pesa alikuwa pole pole kwa tumwangie mapio tu bibi wa pesa.
Sasa pia akisikia sasa apata kufoka sasa sisi.
Eh bwana. Mwikale mbele kimya. Mambo wanaongeaka, mnasikiliza. Mtoto mboka tomboka eh.
Ndio Mungu anasema sema tu.
Haya tumwangie mapio hapa, haya tumwangie mapio si makuta tusha fika hapa tucheze dame tuiname mtu akule makuta kisha yeye kwa tumwangie hapa.
Sasa
Wewe utakuwa vile wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni bibi wa vya huyu hapana kumshota.
Mie ni bibi yake, wa mwe mwachezaka naye dame hapo.
Sasa unamkuta hapa.
Njo tulia.
Basi mchunga malichunga mali.
Njo nakwambia vikala kimya unisikie nataka kusema.
Unamkuta hapa kwa
Nasema hivi, gisi mnapangana mabote hapa. Munisikie mimi nafika hapa niseme. Sawa? Munasema sana. Na miangalilia mabote hapa. Hata msione sasa vile nakuwa pumbafu. Nasema hivi, depuis leo nakatala na bwana yangu.
hivi sio ndio mnyola kwenu.
Pardon.
Tunakuwa mtia hapa.
Nasema hivi, nakatala mwagisi muko hapa. Mutosha ile mikulu yenu pale mufike kule kwangu mumita sasa twende tucheze dame. Na niambia hivi mukome, mukome na mkomazike.
Sasa shemeke Mungu anamtaka.
Kwa kutaka siku ya hapa, kwa kutaka siku ya hapa na wewe mkomeshe, mkomesha asikakwete na yeye hapa.
Ah, sasa nakwambia surtout wewe. Wewe ndio ushazoea sana na kitu mikulu twako, mkunifuata paka kule kwangu nakwambia koma. Koma sasa hizi maiti nikomaka dunia.
Wewe utanikomesha, utanikomesha mie, wewe nikomeshe mie.
Ndio nishakukomesha depuis leo.
Kaka pardon.
Wewe utanikomesha.
Koma nakwambia hivi.
Dada.
Na wewe koma sere, koma kabisa na wewe kwa tumwangie tena siku nyingine kutokoto mkutana damu kwa tumwangie ndio utaniona
Sikia mbele, sikia nataka kusema.
Hivi hivi damu nataka
mtu mbaya.
Ni nani unasema na wasa vile mwanamke.
kuniambia hapa, si ndio hata utafutia maisha juu ya dame. Juu ya samfo ndio unaikalia sema makuta.
Sawa.
Samfra demi ile ni wachezea hapa demi ile.
Ewa.
Ndio utaweza kulisha bibi na watoto wewe.
Binaisha wabile. Sere, wewe ende kwa.
Sisi tutabakia mkongea.
Kizuri nishameonesha.
Na mimi nakuonesha siku nyingine ndio utaona mtu mbaya kwa kwete hapa kwa mwangie damu na mimi nishatia makuta.
Mjishaurie msione tumke tunakia hapa. Muone jinsi anakuwa. Shi.
Si balai.
Sawa, turudie betu.
Ewa. Uko mumbafu.
Achana mama.
Huko nyuma we.
Toka huko nyuma je.
Baba utatu vile kugusa tu
Toka pale huko kwa pana kusinzika mwanamke
Lakini
vile.
akusinzika hivyo na wewe piga pumbafu.
mi pale ungeona ningempiga makofi hata hiyo rafiki yangu.
Sha.
Ningempiga tu ya bien.
Unampiga tu makofi.
Hiyo rafiki yangu hata
Baba mkwenye. Baba mkwenye.
Mungu kwenye nini tena bayama? Ah.
Lamuka. Ah.
Nishalamuka mie usema.
Mimi nakulamusha hapa bwanangu, ni mambo yetu tuliongea jana magharibi pale nje. Ndio nakuita hapa unipe jibu moya nijue.
Nishakwambia mie Kalemi sitaenda.
Na hapa mbele unafanya mbele yako kunilamusha na njoo muda wangu hii naenda kwangu nikacheze damu.
Muda wako kufanya nini? Kule kudame yako uendi na mimi kumashamba siendi. Napenda nijue hiki kimoya kuhusu wewe kuondoka hapa ile mikulako kwenda Kalemi. Njole mimi nilikulamusha sikwambia sasa uende kucheza yako dame pale.
Na ndio nakwambia wewe ule kama John Chipenge nika kama ni bwana yako mimi nakwambia Kalemi sitaenda.
Oh, nasikia. Hivi bwana wangu ndio nilikwambia sasa ni bwana wangu. Ile yote ni laana bizazi yenye kukufuata we. Ushalokewa ama ni nini kwa bwana wangu? Leo bipande bishuka utaenda Kalemi hata mkulia niko nakwambia hivi.
Nakwambia hivi Kalemi sitaenda. Na kama kwa nguvu mbele unizibilie mbele huko.
Sina kuzibilia utanifanya nini? Nakuzibilia. Hivi unataka uende kudame batoto baba tunabazika tunaenda wapeleka kambo yako. Jua maisha nguvu ya paipa mashamba. Unaenda utafute maisha batoto yako ya boko bavalisha kubalisha nao baitiwe bantu. Utabakia mwi maisha hapa ya hii mashamba. Ha?
Sasa wewe. Hii ni nini?
Sijui.
Takupiga. Pima tu kunizibilia hapo. Takugeuza rangi ya buso wewe.
Ona, ikala hapa. Kama utanipika leo unipike. Na njoo utakula byangu bitu nitoke niende kwetu. Au utanijosha vile bwanangu. Nachoka na maisha ya Mungu kumashamba. Eh? Tutaikala tu kwa taba kila siku tuko naikala mutaba tutaamaka. Jua nini vile kwanza?
Kama Mungu anakwambia tutakufa maskini maskini. Kama Mungu anakwambia tutakufa matajiri matajiri, Kalemi sitaenda. Mie Kalemi sitaenda.
Na mimi nasema Kalemi utaenda, upende usipopenda, utaenda Kalemi.
Nakwambia Kalemi siendi.
Utaenda upende usipopenda Kalemi.
Mimi
Kalemi utaenda. Utaenda Kalemi leo. Nasema hivi Kalemi unaenda. Upende usipopenda unaenda Kalemi.
Sikia nikwambie sasa, si ya kupikaka mama mkwenye. Si ya kupikaka nikwambie.
Kama utanipika.
Si ya kupikaka mama mkwenye.
Sawa, unipike tu. Na mimi leo utaenda kwa sababu tunabazila kule kisha uniambia hapa sema Kalemi ushinde kwenda. Utaenda upende usipopenda.
Sasa nini Kalemi sina ndugu kuloka mimi. Bani konge mie, bani konge, bani konge.
Bana sawa.
Bani konge mie, bani konge.
Bana wote kwa Kalemi bana bakonga.
Sasa wewe ndio sasa vile banataka sasa nataka kugeuze rangi ya rouge. Wewe.
Sawa. Unigeuza tu na mimi nitatoka hapa na mimi naenda kwetu. Vile kisha basa kuloka vile maskini bwenye uko nabo wewe. Kalemi unaenda.
Nakwambia niache.
Sitakuacha.
Nakwambia niache.
Sikuachi.
Nakwambia niache.
Sikuachi.
Hey, mtoto chunga sasa nikuoneshe. Bayama, nataka kukupika. Nakwambia niache.
Nasema uende Kalemi, kama utanipika unipike, hata nikikufa hapa. Damu yangu itakufuata tu mpaka uende Kalemi.
Sasa mimi nakwambia Kalemi mabibi. Mama mgonye, mimi Kalemi baada na kunikonga bayama. Kalemi kwanza.
Abata kukonga.
Siyui. Sasa nini nikafanya nini?
Abata kukonga.
Niache tabaa yangu naenda yangu kudame nacheza dame na kulipa maisha fresh. Sasa unapenda nifanye nini?
Unataka kuniambia maisha fresh. Hivi bale kwa kule Kalemi. Bote beko nakufa mule bekwenda Kalemi.
Sasa wewe unapenda ni rate competition. Baniambia tena $1000, $1000 tunajenga hapa mjango.
Mi dolari.
Si hivi competition ya dame dame bayama.
Itaba. Itakuacha. Mimi mpaka uniambia sema Kalemi naenda. Ndio nakuacha. Bale beko kule Kalemi beko nakufa.
Sasa wewe mama mkwenye sikia kwanza. Uniache kwanza ona mbele. Tuko nje mama. Sasa nakwambia hivi.
Ah.
Mie
Tulianzia ndani tunatokea nje. Hauna na masikio bwanangu. Hatungetoka hapa nje watu wanaanza kutuangalia.
bibi yangu sikia nikwambie ile dame leo huwa na kila siku niko nakwambia naenda. Ile dame njoo baba yangu mimi mzazi aliniacheka ile dame. Njoo urithi wangu mimi uko na hii nyumba tuko nayo hapa ni mali ya baba yangu. Ni mali ya
Bandugu yangu. Bandugu.
Mali ya baba.
Nini tatizo?
Unafaa bia kuya kaka.
Niache kwanza.
Mwache.
Niache kwanza.
Ni mambo ya huyu mwanaume huyu. Nachoka kumshauri bwana wangu aende Kalemi.
Kama uniexplique kwanza problème iko hapa ni nini?
Pole sana baba. Nataka kupelekeni habari ya huyu bwana yangu. Na mchoka kumshauri baba, uende Kalemi utafute maisha. Anakalia busubuhi alamuke acheze dame, bunaingia kudame. Hakuna taka zenye yako nafanya. Na nilikuwa nasikia bana sema Kalemi kama uko njo fondation kama njo ya John Chipenge kama njo John Chipenge ule ule mwenisha taya ule. Namwambia bwanangu nachoka, tunafika leo tunakamatana na mumango tunatoka na hapa nje mkukombana. Hivi unishaoka mbele mwanaume wangu huyu. Mimi sijui nifanye je, nachoka.
Mkubwa.
Ah.
Hii problème yenyewe nasikia kutoka kwa dada ni kweli ama ni bongo?
Mkubwa. Sikia nikwambie. Huyu mwanamke ukilamuka tu kila siku fuyo hapa hapa kwangu. Fuyo baba. Ninaomba tu hivi. Nini nikacheze tu dame, nirudi tuko na competition kesho ya dame baba. Ananibana, ananikaba. Tulianza mu nyumba tukatoka paka nje.
Sasa uniulizie naye apeni mimi nikacheze dame mimi chi huu wiki keni mimi kwa mpaka tu Kalemi sina ndugu Kalemi. Ule John Chipenge kwa mtu cha muyu waka si muyu kama antuke kama ni na hili niko vile naonaka ni abala yake.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Unaona hivi yenyewe nasikia kutoka kwa dada. Yeye anasema vitu vya maana sana. Unasikia? Unaona kule kwenye yuko nasema, kule kwa John Chipenge. Ndio kwenye mimi niko nafaka kwa kazi. Na hivi mimi niko chauffeur, natembeza gari. Kuko makazi tu mingi ya moto nini. Sasa nilikuwa napenda hivi. Hivi yenyewe dada yuko nasema, pata kwa akili yake. Juu ni benefisi ya mwebote na batoto benye mko nao. Ningependa kwanza uingie mu mawazo yenyewe dada anakwambia. Pour que un jour mujire retrouver mu maisha yenu. Sijui ya kusema kama unasikia conseil yangu ama hapana. Na kama ukikuwa na lazima kwenda, unitafute mimi nitoka kule nikie kuangalia tu bazazi hapo. Karibu nirudi.
Baba ataenda, apende sipopenda ataenda.
Mamu kwenye unafunga mbele milomo kama tuko unaongea mbele banaume kwa banaume. Wewe kwa mwanamke on.
Napaswa kuongea juu bina niinteresse na mimi hapa.
Mimi sikukia kusikia hapa gisi mumu wana kosana, nilikia tu poke nilete tu conclusion ya mbinyi mko hapo. Mimi ningependa twende pamoja kule kwenye niko natumika. Sijui kama unaweza kunisikia.
Sawa baba, tunakusikia baba.
Ukitafuta kunipata utashuka tu pale chini pale.
Okay baba, sawa.
Dada, utabakia mzuri.
Kaka, sawa kaka. Na hapana tunasikia baba ya kusikia tu ya bure. Unikale tena hapa mimi kinyao kinenepe. Mungu kushauri yaka we baba mzima. Si ndio vile?
Acha sifuzu. Mpaka tena baba tusikie tena kukombana bibi yangu ni nini?
Ah, kama basi tusikie. Unipe jibu hapa hapa kama utaenda kama utaenda.
Yeah. Mimi Kalemi taenda.
Ndio vile baba, hakuna shida. Lakini kama unaenda kule Kalemi, unapaswa unanikumbuka na mie baba. Sasa juu unaitika hapo ukishapata tumakuta, naona unakuwa unatembea kama njoo manitaka kama njoo makoto kama njoo nini, unakuwa unanisaulika na mwenyewe mimi bibi yako.
So mimi nakusikia sasa. Mimi shishenze teka taenda nini Kalemi sasa. Ifo sasa nikamalizia hata dame tu hata mara moja kesho ni départ.
We, iko sabasha kulokaka bwanangu ile dame.
Tunaenda.
Oleko kale mbele prepare kama ngu.
Oh mama mkwenye, so tulie kwanza ni nenda ndio kubaraka.
Sawa, wewe ndio balake vile bonye balikuletea hiyo kazi naenda kubalaka.
Ah, nenda ndio kubaraka. Nimepiga hata marave tatu ine nikumbuke hata kibeta. Ah, ana vipi?
Utakuta kimukwe kimoya.
Sawa. Wewe mama mkwenye, nenda Kalemi, ana vipi kwa John Chipenge.
Eh. Baba, najua hapa ndio kwenda huko. Na kama unaenda Kalemi, najua hapa unaniacha na watoto bawili. Na ukale ujue sema kama kule kwa mashamba kwa nilitoka, naacha watoto bawili. Na kama unatoka hapa unaenda Kalemi baba yangu, kule Kalemi najua kuko banamuke bazuri, baviana, bakila sorte beko kule baba. Kitu kenye nitakuomba bwanangu. Nakatala, ukishapata makuta kule unakuwa na mamata tamaa banamuke tena unaoa. Leo mimi nyuma nakutosha ngo kwa mashamba unaenda kutafuta maisha, lakini usinisaulike bwanangu. Nakuomba sana, nakuomba tena. Lakini nilikuwa nasema sema tu uende, lakini wangu naanza tena kunisita, nasikia mbaya sana bwanangu. Lakini kitu kile nitaomba baba, usinisaulike na watoto bora niacha wakingaliki badogo haba. Unapata ile kidogo ile sanfro unanitumia.
Mama mkwenye, mimi nakusikia. Kule nenda ni kufanya kazi. Na mie kila siku nikipata hata ile 50 francs bibi yangu takutumia njoo naacha na nakuacha na ule mado na Mungu wenyewe. Ni watoto yangu mie na bacha uchungu na ndipo pale ninakwambia kai mimi sipendi kukwenda najua makankamisho yako tu ndio naenda tafanya hayo.
Hapana, kale mimi na sisi tutakuwa bado tusikile paka maisha kukalaka hivi mapava hivi mbi mabubu hivi. Hapana. Sasa kwa na mimi kwa mbele na kwa na mimi kama njoo na kaplan tena mimi najipenda hata na mimi nakuwa mweupe. Hapana hivi kisi mimi nakuwa buchafu hivyo na kisi mimi nakuwa baba. Ah.
Sawa. Nakusikia bibi yangu. Naenda kufanya kazi.
Sawa.
Tajiforce ni mtafute John Chipenge. Si sana.
Mungu akutangulie bwanangu, utaenda sana.
Sawa bibi yangu. Sawa. Sawa. Okay. Nakupenda bibi yangu.
Mimi nakupenda.